Jina la kazi MC Chanka. Napatikana kwa namba ya 0679019404. Unaweza ukanicheki WhatsApp, hata katika mitandao ya kijamii najulikana kwa jina la MC Chanka. Leo na ujumbe mfupi tu ambao napenda niweze kuleta kwako wewe unayenisikiliza na kunitazama. Ujumbe huu moja kwa moja naupeleka kwa mama zangu au dada zangu. Na maanisha nini? Na maanisha kwamba dada zangu mmekuwa ni wengi ambao mnakata tamaa baada ya kuachwa na waume zenu au na wapenzi zenu. Hasa mnakuwa tayari mkiamini hakuna mtu mwingine anayeweza kuja badala ya huyo aliyekuacha. Jibu ni kwamba kiache kipite, kingine kitakuja. Lakini vumilia maumivu ambayo umeyapata kisha yaondoshe, ili kujitengeneza kuwa mtu yule ambaye mwanzoni hukuwa na huyo mume wako, mwanzoni hukuwa na huyo mpenzi wako. Kwa maana hiyo, ninapenda dada zangu, mama zangu, mnapokuwa mmeachwa, basi kubalieni ile hali iweze kuwaondoka na muweze kusimama imara. Hapo ninamaanisha baada ya kuachwa, asilimia ya wanawake au asilimia ya mabinti ambao mnakuwa mmeachwa, aidha mna watoto au mna ujauzito, mnaamua kuwa na maamuzi magumu ya kuweza kuitoa mimba yenu au kuwatelekeza wale watoto. Nikwambie kitu, ni kwamba mtoto hatelekezwi wala mimba haitolewi, kwa sababu kiumbe kilichoko tumboni haujui kinaweza kikawa kiumbe cha aina gani hapo baadaye. Inamaanisha haujui anaweza akawa mtoto ambaye anaweza kuwa na wadhifa gani hapa duniani. Lakini huyo mtoto ambaye unaenda kumtelekeza, hujui hapo baadaye yule atakayemsaidia ni anaweza kumsaidia kiasi gani. Dada yangu, mama yangu, nikukumbushe kuwa maisha hapa duniani kuna vikwazo vingi. Hesabu hata kikwazo cha kuachwa na huyo mume wako, nacho ni kikwazo ambacho unaweza ukakitatua. Simama imara, dada yangu, mama yangu, amini kuwa mapito unayoyapitia ya ugumu wa kuachwa na mume wako na mpenzi wako ndiyo mapito ambayo yalimpata mama yako wakati anakulea wewe. Yawezekana na yeye aliachwa, lakini hakukuacha wewe. Utakuwa umenielewa. Na kama kweli umenielewa, naomba sasa usimame kama mwanamke shupavu, mwanamke mpambanaji, mwanamke unayejitambua. Mlee mtoto, lakini mwache aondoke, simama wewe kama wewe, maisha yaendelee. Usikubali kuteseka kwa sababu ya mwanaume aliyekuacha.